Yes bwana, mambo vipi mwana michezo wangu? Ni time nyingine poa tunakutana hapa kuweza kujuzana na kukabilishana machache kati ya mengi ya kimichezo ambayo yameweza kutufikia mezani kwetu muda huu hapa kutoka hapa hapa Bongo Vibe TV. Kama kawaida yetu kuweza kuziangalia zile makala za kimichezo. Kama tunavyofahamu, tupo katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili ambapo inaendelea ukingoni ukingoni, na vilabu mbalimbali wamekushaweza kusajili baadhi ya wachezaji ama kuweka maingizo mapya ndani ya vikosi vyao hiko katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Sasa sisi tunaenda kutoa pale kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani, Yanga Sports Club, kuweza kuangalia kunani hapo ndani ya kikosi iko cha klabu ya Yanga katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Bwana, klabu ya Yanga imekwisha weza kumalizana na nyota kadhaa katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, wakiwemo wachezaji wa kimataifa lakini pia wachezaji wazao ambao wameweza kuwaingiza ndani ya kikosi chao hiko cha klabu ya Yanga kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili kwa lengo moja tu, kwenda kuongeza nguvu ndani ya kikosi hiko. Kama ninavyofahamu, klabu ya Yanga ni bingwa mtetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia anashiriki kwenye michuano ya CAF Champions League ambapo yuko kundi B na wakongwe wa michuano hiyo, timu kama ya Al Ahly, lakini pia timu ya FAR Rabat. Kwa hiyo klabu ya Yanga yupo hapo katika nafasi ya pili na alama zake takribani 4. Usajili huu ambao ameweza kufanya katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, bila shaka uongozi wa klabu ya Yanga umelenga katika eneo lile la michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo katika msimu uliotoka kumalizika klabu ya Yanga kuishia katika nafasi nzuri, waliondoshwa kwenye hatua ya makundi. Sasa nipo na wachezaji mbalimbali ambao hapa klabu ya Yanga wameweza kuwasajili kutokea vilabu mbalimbali na wameingia kwenye kikosi hiko katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili kwa lengo moja tu la kuweza kwenda kuongeza nguvu ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Mimi nitakusogezea moja kwa moja majina yao yote hapa ili wewe uweze kufahamu ni nyota gani hao ambao klabu ya Yanga wameweza kuwafanyia usajili katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, lakini pia ni wametokea katika vilabu vyao, wametokea katika vilabu gani, lakini pia wana uwezo kucheza nafasi gani wanapokuwa uwanjani. Ila kabla sijakusogezea majina ya wachezaji hawa ili naye mwanamchezo wangu uweze kuwafahamu, naomba nikukumbusha jambo moja la muhimu na la kimsingi kabisa. Kama wewe hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi alafu bado hauja subscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, basi nikwambie kiukweli kabisa mwanafamilia wangu, wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya za kimichezo, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Maana ukishafanya hivyo utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kuweza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ile ya kimichezo ambayo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Hautakaa kuwaza tena utapata wapi taarifa mpya za kimichezo, bali utapokea notification moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi ya kwamba tumekushaweza kukusogezea taarifa mpya ya kimichezo. Na jukumu lako mama linakuwa jepesi kabisa mwana michezo wangu, ni kwenda kutazamia hiyo taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tumekusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama wewe tayari umekwisha weza kusubscribe channel yetu, basi twende kazi tukaangazie kile ambacho nimeweza kukujuza hapo awali juu ya zile sajili ambazo klabu ya Yanga wameweza kuzifanya katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Bwana, mpaka sasa hivi klabu ya Yanga wamekwisha weza kukamilisha sajili takribani 4, naweza kusema hivyo, kuanzia wachezaji wa kimataifa lakini pia wachezaji wazawa. Sasa hapa nitaanza na wachezaji wazawa ili tuweze kuwafahamu na wewe uweze kuwafahamu wanamchezo wangu ambao klabu ya Yanga wameweza kukamilisha usajili na wameweza kuwatambulisha. Kwa kuanza na wachezaji wazawa hapa, mchezaji wa kwanza ni Emmanuel Mwanengo. Huyu ni mchezaji ambaye klabu ya Yanga wameweza kumsajili katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili kwa lengo la kuja kuongeza nguvu katika safu nzima ya ushambuliaji. Mara mchezaji huyu Emmanuel Mwanengo analimudu eneo la nambari 9. Kwa hiyo ujio wake ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga utakuja kuongeza nguvu ama chachu ya upambanaji ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga katika michuano mbalimbali ambayo watakwenda kushiriki.
Kwa upande wa mchezaji huyo Emmanuel Mwanengo nimemaliza. Twende tukamwangalie mchezaji nambari 2 hapa ambaye pia huyu naye ni mzawa, aliweza kusajiliwa na kikosi hicho cha klabu Yanga kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Si mwingine bali ni Mohamed Damaro Camara. Hii ni miongoni mwa sajili ambayo imelenga kuja kuongeza nguvu katika safu ya kiungo ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Mo Damaro Camara huyu ni mchezaji ambaye anaweza kulimudu eneo la kiungo ukabaji. Kama ninavyofahamu, katika kikosi cha klabu ya Yanga kumekuwa na changamoto katika safu nzima ya eneo la kiungo ukabaji. Hivyo kocha Pedro ujio wake ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga aliweza kuarifu uongozi huo waweze kumtafutia mchezaji ama kiungo mkabaji atakayekuja kuongeza nguvu katika eneo hilo la kiungo. Na klabu ya Yanga walibisha hodi pale kwenye timu ya Singida Black Stars na wakamchomoa Mo Damaro kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Licha kuwepo kwa mchezaji Musa Bara Conte ambaye kwa muda mrefu ameonekana akistruggle kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga, ambapo za chini chini inaelezwa kwamba huenda nyota huyo Barakonte akatolewa kwa mkopo kwenda kwenye timu ya Singida Black Stars. Hivyo Mo Damaro yeye anatajwa kuja kuchukua nafasi ya mchezaji huyo Mohamed Damaro mwa Barakonte kwa ajili ya kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Yanga katika eneo la kiungo. Sasa hao ni kwa upande wa wachezaji wazawa ambao klabu ya Yanga inaelezwa ya kwamba wamekwisha weza kumalizana nao na baadhi yao hapa wamekwisha weza kutambulishwa. Sasa tukaangalie wachezaji wa kimataifa ambao klabu ya Yanga wamekwisha weza kumalizana nao hapa na wengine wamekwisha weza kutambulishwa. Mchezaji wa kwanza ni Starboy Allan Okello, mchezaji ambaye jina lake lilikuwa linatajwa kwelikweli, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja na mitetemo kwelikweli katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, maana jina lake limeimbwa sana, akitajwa kwenda kujiunga kwenye klabu ya Simba, lakini pia akitajwa kutoa kwenye klabu ya Yanga. Habari nzuri kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, mchezaji huyu sasa hivi ni mwananchi mara baada ya klabu ya Yanga kuweza kukamilisha dili la mchezaji huyu kwa kumsajili moja kwa moja kutokea kwenye timu ya Vipers ya pale nchini Uganda. Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji hatari wenye kasi, lakini pia uwezo wao mkubwa wa kufumania nyavu za wapinzani. Ana uwezo kucheza nafasi mbalimbali za juu kuanzia kiungo, mshambuliaji, lakini pia anaweza kucheza kama winga akitokea kushoto, lakini pia akitokea kulia. Ujio wake ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga ni dhahiri shairi ya kwamba klabu ya Yanga wameamua kuboresha eneo lao la mwisho la ushambuliaji, na safari hii ni bwana mdogo huyu ama Starboy Allan Okello ndiye aliweza kuongezwa ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Lakini pia ukiachana na mchezaji huyu ambaye mpaka sasa hivi amekwishaweza kumtambulisha wananchi, mchezaji mwingine ambaye ni wa kimataifa waweza kumalizana na timu ya Yanga, inatajwa kwamba klabu ya Yanga amekwishaweza kumalizana na mchezaji Laurindo Aurelio Depu, raia wa Angola huyu ambaye alikuwa anakipiga kwenye timu ya Domi ya Kladum ya pale nchini Poland. Mchezaji huyu anaweza kulimudu eneo la ushambuliaji na ujio wake hapa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga inaelezwa kwamba ni mapendekezo ya moja kwa moja kutoka kwa kocha mkuu wa klabu hiyo ya Yanga. Hapa namzungumzia bwana Pedro Gonçalves ambaye yeye inaelezwa kwamba mchezaji huyo amekwishaweza kufanya naye kazi katika timu ya taifa ya Angola. Hivyo ubora wake anaufahamu vizuri na ana shaka naye, ndio maana aliwaambia uongozi wa klabu ya Yanga aweze kuletewa mchezaji huyu katika eneo la ushambuliaji. Na klabu ya Yanga wametimiza matakwa ya kocha Pedro na wameweza kumleta mchezaji huyu. Kinachosubiriwa sasa hivi nyota huyu ni kutambulishwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, na muda wote kuanzia sasa hivi nyota huyu atakuja kutambulishwa.